Kama kuna kitu haitawai isha hii Kenya bana ni drama walai juu. Yaani unalala bana, unaamka hivi bana, unaamka na drama za hapa Kenya bana. Mliona Freemason Soul imefungwa bana. Ilifungwa juu ya deni ya land rate ya 19.2 million walai juu. We, ndio mara ya kwanza bana nasikia shetani husota kumbe pia yeye bana. Kwani how bad is the economy manze juu? Na wenye walienda kufunga kwani amuogopi walai. Kenya is the only place yenye shetani amesota bana. Shetani anasota mpaka anafungiwa tempoli yake bana juu. We, mshaona hiyo imefanyika kwa nchi gani kama si Kenya walai? We, Kenya naye ni mambo mbaya bana. Yaani amuogopi hadi nguvu za giza bana. Mnafungia place yao ya kuabudu, sasa wataenda wapi jamani? Alafu nisikie landlord ananipeleka mbio na mnasikia pia shetani amesota bana. Nasikia jana ati alikuwa anaomba Mungu ati asifungiwe bana. Na nasikia alifungiwa na huko ndani bana. Sasa place imefika, itabidi pia shetani aokoke manzi. Hakuna otherwise, na venye huko ndio ilikuwa plan B ya watu wengi bana. Nasikia sasa ukitaka kujoin unaitishwa deposit walai jo. We, itabidi tu tuuze sasa kidney bana. We, plan B bana imeuma nje manzi. Enyewe kama shetani anaweza sota walai, the only hope ni God bana. We, noma noma sana manze. Na venye wanasemanga wao ni dini haiamini kwa kusota walai. Ona sasa bana wanadaiwa walai jo.
A Freemasons Temple in Nairobi wamefungiwa nyumba juu ya rent.
Chai, there is God o.
Nasikia pia wao walikuwa wanaomba Mungu asifungiwe. Unakumbuka tukiambiwa kama unapenda pesa we ni mtoto wa shetani? Kumbe hadi shetani mwenyewe hana hizo pesa, ni kutuibiaga tu. Cheki, mlete pay bill.
Even the devil is broke. Freemason wamefungiwa kanisa. Na nilikuwa nimeplan kwenda kujoin bana.
Ai,
Siwezi, mahali watu wamesota.
hapana.
Aya, hapana bana. Hata Freemason wako broke. The devil, yani mnakuwa mabroke bana. Mnachoma picha bana.
Ai bana.
Mnadaiwa.
Ai, tuache.
Aya aya. Aya hapana, Freemason hapana. Umechoma bet.